Baraza la Michezo la Taifa ni chombo chenye mamlaka ya kusimamia michezo ya aina yoyote hapa nchini. Baraza hili liliundwa kwa misingi ya sheria ya Bunge zaidi ya miaka 55 iliyopita. Kwa kipindi cha zaidi ya mwaka mmoja, baraza hili limekuwa likiendeshwa bila bodi ya ushauri katika utekelezaji wa shughuli zake, kinyume cha sheria ya uanzishwaji wake. Mnamo Machi 29, zikiwa ni takriban siku 82 tu baada ya kuteuliwa, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa akateua wajumbe watano kuunda bodi ya baraza hilo. Hafla fupi ya uzinduzi wa bodi hiyo ilifanyika jijini Dar es Salaam Aprili 4, 2022, na kipindi hiki kimejikita katika maelekezo ya waziri mwenye dhamana ya michezo wakati akizindua bodi hiyo.
Wajumbe wa Baraza la Michezo la Taifa ambao wameteuliwa, wajumbe watano, kwa mujibu wa taratibu wao wanatosha kwa kuanza na kazi hiyo. Wale wengine watatu tuna kazi kubwa ya kufanya, kupekua kweli kweli, kupata watu ambao watakuwa tayari kwenda kufanya kazi ya mapinduzi katika eneo la michezo.
Historia ya kuundwa kwa baraza hilo imeweka wazi umuhimu wa uwepo wa bodi ya washauri.
Mtakumbuka kuwa Baraza la Michezo la Taifa liliundwa kwa misingi ya sheria ya Bunge mnamo mwezi Machi mwaka 1967, sheria namba 12 ya mwaka 1967. Kwa mujibu wa sheria hiyo, Baraza la Michezo la Taifa ndicho chombo chenye jukumu kubwa la kuendeleza, kustawisha na kudhibiti aina zote za michezo, michezo ya ridhaa na michezo ya kulipwa. Sheria hiyo iliyoanzisha baraza imeainisha wazi kuwa baraza litakuwa na bodi ya ushauri ya wakurugenzi itakayoteuliwa na waziri mwenye dhamana ya michezo. Majukumu yote yanayosimamiwa na wajumbe hawa yameainishwa kwenye sheria.
Nguvu ya michezo katika kuchagiza maendeleo imezifanya mamlaka za serikali kuweka miongozo maalum kwa ajili ya kukuza sekta hiyo.
Kufuatia umuhimu huo, serikali na vyombo vingine vya nchi vimekuwa vikitoa miongozo mbalimbali ya kusisitiza uwepo wa nguvu ya ziada katika kutekeleza shughuli za michezo. Tunayo ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya miaka mitano, yani 2020 2025, ambayo inatoa maelekezo mahususi ya usimamizi wa sekta za michezo. Lakini tunayo miongozo ya viongozi wetu akiwemo Mheshimiwa Rais ambaye anatamani kuona mapinduzi haya katika michezo, kuifanya michezo kuwa sehemu ya biashara. Na mimi nimekuwa nikisisitiza sana kwenye maeneo mbalimbali kwamba tutakuwa na jukumu kubwa sana la kushauri kama BMT.
Jukumu la kushauri, lakini kazi haishii hapo.
Tunataka tuifanye michezo kuwa biashara kweli kweli. Tuifanye michezo kuwa biashara kweli kweli. Ninyi mmepewa jukumu sasa la kwenda kusimamia mashirikisho yote, kushauri serikali, lakini pia kushauri na kusimamia mashirikisho husika. Nyakati hizi zitakuwa tofauti kidogo, Mzee Tenga, kwa sababu mimi nataka matokeo. Rais wetu wa awamu ya sita anataka matokeo. Rais wetu hataki tushiriki, anataka twende tukashindane na tushinde. Kwa hiyo nyakati zitakuwa tofauti kidogo. Na mimi ninaamini sana kwa bodi hii ya wajumbe ambao tumewateua, kwa namna ambavyo nimeshauriwa na wasaidizi wangu, lakini kwa namna ambayo nimeona mimi mwenyewe inafaa ninyi kuwa wajumbe wa bodi. Wapo ambao tumewarudisha ukiwemo mwenyekiti, lakini na wajumbe wapya ambao mmeingia.
Kupitia bodi hiyo ya 15, ukiu na hamu ya Watanzania ni kuona michezo ikiwatoa kimasomaso.
Watanzania wanataka kuona tunavuka mipaka. Watanzania wanataka kutuona soka ya Tanzania au michezo mbalimbali ya Tanzania inashindaniwa katika mawanda ya kimataifa. Kama ni mpira wa miguu, Watanzania wanataka kutuona tunafika katika mashindano ya Afrika. Kama ni mpira wa miguu, Watanzania wanataka kutuona tunakwenda kwenye mashindano ya dunia. Tunakwendaje? BMT mtakuwa na kazi kubwa sana ya kushauri. BMT mtakuwa na kazi kubwa sana ya kushauri kuhusu timu zetu za taifa. Hiyo ni kazi yenu.
Mtakuwa na kazi kubwa sana tuweze kuwapata vijana ambao wataunda timu za taifa katika mashirikisho mbalimbali. Hiyo ni kazi yenu BMT, pamoja na kusimamia taratibu, kusimamia kanuni, kusimamia miongozo ambayo viongozi wameiweka. Kwa hiyo nyakati hizi kidogo kutakuwa na kazi ya kufanya, na ndio maana nikasema Mzee Tenga, mimi napenda matokeo kweli kweli kuyaona. Napenda nione mapinduzi ya maendeleo katika sehemu yoyote nitakapokuwa. Na sisi kama serikali tutakuwa mstari wa mbele kuwaunga mkono pale ambapo kuna jitihada za wazi kabisa za kuleta mapinduzi chanya katika maeneo yetu ya michezo.
Wajumbe wa bodi ya 15 ya BMT walioteuliwa ni Profesa Mtambo Mkumbukwa ambaye ni mkurugenzi wa kituo cha kukuza vipaji vya michezo kwa vijana mkoani Morogoro, Yusuf Singo ambaye ni mkurugenzi wa idara ya michezo Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Ameili Makame ambaye ni kamishna wa idara ya michezo Zanzibar, Tuma Dandi ambaye ni mwakilishi wa vyama vya michezo Tanzania na Ali Mayai ambaye ni mdau wa michezo. Wajumbe hawa wakitarajiwa kuipa nguvu na hali mpya michezo chini ya mwenyekiti wa bodi hiyo ndugu Leonard Ichila Tenga.
Kwa hiyo mwenyekiti na wajumbe wa bodi, niwaambie wazi kuwa hamkuteuliwa kwa bahati mbaya. Niliseme hili, hamkuteuliwa kwa bahati mbaya. Katika kutekeleza jukumu hili la kusimamia BMT, nina matumaini makubwa sana kuwa wajumbe niliowateua ni watu wabobezi na wenye mapenzi ya dhati katika kuendeleza shughuli za michezo nchini. Kwa hiyo sina hofu, sina hofu. Kama hakukuwa na zile harakati za kisiasa za kusapoti, za kutia moyo kwenye eneo hili, sasa harakati zote tutawapa, tunawapa baraka zote. Kama hakukuwa na baraka huko nyuma, ni kwa nini tulikuwa hatufanyi vizuri sana? Mimi ni mfuatiliaji kweli kweli. Kwa hiyo tunawapa baraka zote, na kila hatua nitakuwa nafuatilia mwenyewe. Watanzania hawaamini katika ndoto. Tukisema kwamba tunataka kwenda kwenye mashindano ya dunia ya Afrika, hawaamini, kwa sababu labda kwa namna moja au nyingine wamekuwa wakiona kwamba pengine serikali haitoi baraka za kutosha kwenye eneo hili, halitoi mchango wa kutosha kwenye eneo hili. Sasa nyakati hizi zimebadilika, kwa sababu mimi ni mfuatiliaji, mimi ni mpenda matokeo, mimi ni mpenda mapinduzi ya maendeleo. Kwa hiyo tutakuwa bega kwa bega, mwenyekiti na wajumbe, tutakuwa bega kwa bega kweli kweli. Pale tunapoanguka tutalazimika kukaa chini na kujiuliza kwa nini tumeanguka.
Wasia kwa wajumbe wa bodi hiyo mpya ya BMT ni kutanguliza uzalendo na utaifa katika utekelezaji wa majukumu yao.
Na hatutakuwa na jambo dogo, msiwe na jambo dogo. Hakika kila mchezo, ipo michezo ile ya msingi mitano ambayo tumejiwekea kama serikali, tukasema kwamba ni lazima tuanze na michezo hii ile mitano. Kuna riadha, mpira wa miguu, sijui mpira gani, hiyo tuiwekee mikakati yake. Lakini tunayo michezo mingine ambayo imeshabuniwa, ambayo mingine tunasema, jana nimepewa taarifa kwamba kuna mchezo wa baseball na softball ambao wamejipanga kuhakikisha kwamba wao wanakuwa sehemu ya mchezo ambao wanakwenda wanasema ni lazima wakashiriki kwenye kombe la dunia kupitia michezo hiyo, wamejipanga. Kwa hiyo tusiwe na jambo dogo, kila jambo liwe kubwa katika wizara hii, kila jambo liwe kubwa BMT, kila jambo lifuatiliwe kweli kweli. Na tunapokuwa na jambo la kitaifa, hilo ni la kwetu. Hata kama kuna mtu ana mapenzi na timu fulani, mapenzi hayo weka pembeni, kwanza taifa, kwanza uzalendo, kwanza taifa, ili tuweze kupiga hatua. Nadhani nimeeleweka vizuri. Kwa hiyo naomba nitoe rai kwenu, mkasimamie sheria, mkasimamie miongozo, mkasimamie kanuni na maendeleo mbalimbali na maelekezo mbalimbali yanayotolewa na serikali katika kuendeleza sekta ya michezo. Hili ni pamoja na kuendelea kuwa wabunifu zaidi wa programu ambazo zitasaidia kuleta maendeleo ya michezo nchini na kisha kuishauri serikali vyema. Hili ni jukumu lenu,
Kuhusu ujenzi wa shule za vipaji vya michezo, Waziri Mchengerwa anasema hili ni la BMT moja kwa moja.
na jukumu hili litakuwa la kwenu BMT.
Kuhakikisha kwamba mmezitambua shule ambazo serikali inakwenda kufanya mpango kuhakikisha shule hizi tumeziboreshea miundombinu ya michezo. Lakini pia ninyi mtakuwa na jukumu kubwa la kutushauri kuhakikisha kwamba michezo inazungumzwa kuanzia shule za msingi, michezo inafundishwa kuanzia shule za msingi, shule za sekondari na kuendelea. Kwa hiyo ushauri huo tunausubiri kwa hamu kweli kweli. Tufanyeje ili tuweze kuhakikisha kwamba tumejenga misingi kuanzia msingi, shule za msingi, sekondari na kuendelea. Ndugu mwenyekiti, ikumbuke kwamba mwamko tulionao leo, harakati hizi unazoziona ambazo nimekuja nazo katika wizara hii, mapinduzi na mabadiliko makubwa katika sekta hii ambayo nimekuja nayo tangu nilipoteuliwa, si ya kwangu, ni maono na jitihada nilizoziiba zilizoanza tarehe 9 mwezi Disemba mwaka 1961. Kwa hiyo nimezinukuu nyakati hizo taifa letu lilipopata uhuru chini ya uongozi shupavu wa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Aidha, mara baada ya kuunda Wizara ya Utamaduni na Vijana, Ministry of National Culture and Youth, tarehe 10 mwezi Disemba mwaka 1962, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliamini, na ninanukuu, "I hope that everybody," alisema kwa Kizungu, "I hope that everybody will do what he can to help the work of this ministry." Ninaamini kwamba kila mmoja wetu atafanya linalowezekana katika kusaidia kazi za wizara hii. Na mimi nawakabidhi jukumu hili, nawakabidhi wa Tanzania jukumu hili kwamba kila Mtanzania ana jukumu na wajibu wa kuhakikisha kwamba anatoa mchango katika wizara hii.
Yapo mengi yenye sura hasi katika michezo, lakini hili la wachambuzi wasiotoa suluhisho linakemewa kwa nguvu zote na Waziri Mchengerwa.
Tuna wachambuzi wengi sana wa michezo nchini, hasa ukipitia katika zile makundi ya magrupu ya WhatsApp. Tuna wachambuzi wengi sana wa michezo, na sisi tunatambua mchango wao. Mchango wao umekuwa ukileta ushindani sana katika michezo, hasa kwenye zile klabu kubwa. Ni mchango mzuri sana, lakini tumekuwa tukikaa hapa tukijiuliza mara kadhaa kwamba Tanzania hatuna makocha. Mzee Tenga, unafahamu hilo kwamba tunazidiwa hata na Burundi, tunazidiwa hata na Rwanda, nchi ndogo kama Rwanda na Burundi, wao wana makocha ambao wanatambuliwa kimataifa. Sasa tukasema kama wizara, wale wachambuzi wanaofanya vizuri sana kwenye makundi ya magrupu ya WhatsApp ambao wamekuwa wakitusaidia sana, wanaonekana wana ufahamu wa elimu ya michezo sana, na wamekuwa wakitusaidia sana, taarifa zao sisi kama wizara tumekuwa tukizifanyia kazi kweli kweli, tukipata jambo pale pale tumelifanyia kazi. Sasa tunawaomba wale wachambuzi watusaidie. Tumesema hatuna makocha, hatuna wakufunzi kama taifa wa kutosha. Wale wataalamu wa uchambuzi watusaidie ili waende wakaongeze ujuzi unaotambuliwa kimataifa, wale wachambuzi, ili tupate makocha wa kutosha, ili tupate wakufunzi wa kutosha.
Uhaba wa makocha kwa baadhi ya michezo ni changamoto ya muda mrefu inayoikabili sekta ya michezo hapa nchini. Pengine hili ndilo jukumu la kwanza kwa bodi mpya ya ushauri ya BMT.
Wakati fulani tunashindwa kupeleka baadhi ya timu katika mashindano ya kimataifa, katika ligi za kimataifa, mashindano pengine ya Jumuiya ya Madola. Kuna baadhi ya michezo pengine tunaweza tukawa tunashindwa kupeleka watu kwa sababu hatuna makocha wa kutosha, hatuna wakufunzi wa kutosha wenye hadhi na sifa inayotambuliwa kimataifa. Sasa BMT mtakuwa na kazi kubwa sana. Mtakuwa na kazi kubwa sana ya kuwashawishi na kuwashauri Watanzania. Wale wenye uwezo na ujuzi tuwatambue, wajitokeze, wasiishie kwenye makundi ya magrupu ya WhatsApp. Tuwatambue, wajitokeze, tuone uwezo wao, Na sisi kama wizara tuangalie wale ambao wamejiendeleza kidogo, tuone uwezekano wa kuwasaidia ili wakapate sifa na hadhi ya vyeti ambavyo vinatambuliwa kimataifa. Hata makocha wa mpira wa miguu wanaotambuliwa kimataifa pengine hatuna nchini. Huo ndio ukweli. Bahati mbaya mimi nimesema kweli kweli kweli. Tunazidiwa na Burundi. Lakini hata wakufunzi katika michezo mbalimbali, pengine michezo ya kuogelea, riadha, michezo mingine, wale wakufunzi wanaotambuliwa wenye vyeti vinavyotambuliwa kimataifa hatuna. Kwa hiyo BMT mna kazi kubwa sana ya kufanya. Na kwa kuwa Mheshimiwa Rais ametuheshimisha sana, ametupa 5% kupitia michezo ya bahati ya kubashiri, basi nitawaelekeza pengine kwa wale ambao wameshajiendeleza vizuri, wale wataalamu ambao wanajua kuchambua mpira kweli kweli kwenye makundi ya magrupu ya WhatsApp. Sasa tuangalie sio mpira tu wa miguu, michezo na mipira mingine, tuangalie uwezekano wa kuwasaidia kama serikali, ili wale ambao wana vipaji na uwezo, wana vyeti kadhaa, basi tuone uwezekano wa kuwasogeza mbele wakapate utaalamu zaidi, kama itakuwa ni nchini kupitia chuo chetu cha Malya, kama itakuwa kuwapeleka nje ya nchi, basi tufanye hivyo ili tuweze kupata wakufunzi wa kutosha katika michezo mbalimbali. Ndugu zangu, michezo ni biashara. Nilikuwa nazungumza na mwenzangu hapa, ananiambia kwamba zile mbio za kimataifa mnazoziona wanashiriki wa Tanzania au mataifa mbalimbali duniani, huko sijui Marekani na maeneo mengine, ukiingia kwenye top 10 tu una uhakika wa kupata bahasha ya milioni 40, milioni 50, milioni 20, milioni 30. Ukiingia kwenye top 10 tu, ukiwa miongoni mwa wakimbiaji namba 1 mpaka namba 10, una uhakika wa kupata bahasha ya milioni 10, 20, 30 mpaka 50. Nasikia wengine mpaka dola 20,000, dola 30,000. Sasa kwa nini fursa hizi tusiwaambie Watanzania?
Utafutaji na ukuzaji wa vipaji kupitia kampeni ya mtaa kwa mtaa ni jukumu jingine kwa BMT.
Na ndio maana rais wetu wa awamu ya sita amekuja na fikra ya mtaa kwa mtaa, twende tukatafute vipaji, tukaendeshe ligi mbalimbali za Samia, Samia Cup, kila mtaa, kila kijiji, kila wilaya, kila mkoa. Jukumu lenu BMT itakuwa ni kutafuta vijana wenye vipaji ambao tutawahifadhi, tutawaendeleza, tutawapeleka kwenye vyuo vyetu. Lakini jukumu lenu kubwa lingine litakuwa kuwatafutia fursa vijana hawa ambao tutawapata, wawe 100, wawe 200, tuwatafutie fursa wakacheze soka, waende wakashiriki kwenye ligi mbalimbali za kimataifa nje ya nchi, wakapate uzoefu, wakajitanue huko, ili wakirudi hapa wawe miongoni mwa wachezaji wa timu za taifa. Lakini mtakuwa na jukumu kubwa sana BMT. Tunao Watanzania wengi wanaoishi katika mataifa mbalimbali. Kule Uingereza nimeambiwa kwamba kuna vijana wanachezea klabu mbalimbali, wengine wapo Chelsea, timu ya watoto ya Chelsea, wapo vijana wa Kitanzania. Nimeambiwa kwamba kuna klabu Portsmouth, kuna vijana wa Kitanzania na klabu nyingine nyingi za ligi ya Uingereza kuna vijana wengi wa Kitanzania.
Imani na maono ya Waziri Mchengerwa katika kujenga timu imara za taifa ni pamoja na kuwahusisha Watanzania wenye vipaji vya michezo ambao wanaishi ughaibuni.
Sasa miundombinu inatengenezwa, lakini hatuna watu. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana ya kwenda kuwatafuta Watanzania walioko nje ya nchi wenye vipaji, wale ambao ni elites wanaofanya vizuri katika mataifa mbalimbali duniani, tukawatafute, tukawashawishi, na ninyi mtatuletea andiko tuone tunafanyaje kuhusu Watanzania wanaoishi nje ambao wanacheza mpira vizuri sana. Lakini kupitia klabu zetu mtakuwa na jukumu kubwa sana kama baraza kuhakikisha mnasimamia ligi za vijana katika kila klabu ya ligi kuu. Zile wanaita team B, kama ni biashara biashara B, Azam Azam B. Nadhani kuna timu za vijana hizo. Kwa hiyo mtakuwa na kazi kubwa sana ya kufanya hivyo. Jukumu letu kama wizara tunataka tuifanye michezo kuwa biashara. Kwa hiyo mtakuwa na jukumu kubwa sana kwa kushirikiana na wenzetu wa TFF kuona uwezekano wa kuifanya michezo kuwa biashara. Biashara kweli kweli.
Biashara kweli kweli.
Ndoto ya kuifanya michezo kuwa biashara nayo ingari ikitatizwa na vizingiti kadha wa kadha, mapingamizi kwa wachezaji kutoka nje ya nchi yakitakiwa kuangaliwa upya.
Kwa hiyo kuna yale mapingamizi yanayowekwa ya usajili wa wachezaji kutoka nje, mkayaangalie. Hatuwezi kufanya mchezo biashara kama tunaweka vipingamizi vingi vingi. Sisi jukumu letu kama serikali, jukumu letu kama BMT liwe ni kuandaa timu za taifa. Nadhani nimeeleweka vizuri. Kwa sababu klabu hizi zinapokwenda kushiriki kwenye mashindano ya kimataifa, kwa mfano hayo yanayoendelea, wakiingia kwenye hatua ya nusu fainali wanapata fedha nyingi sana, wanaitangaza sana nchi. Wakienda kuchukua ubingwa wa Afrika kwenye mashindano mbalimbali, wanakwenda kuitangaza nchi, lakini timu yenyewe inakwenda kupata fedha nyingi sana na pengine mikataba mingi ya biashara. Kwa hiyo hili hatuwezi kulikwepa kwa kuwazuia klabu hizi kusajili wachezaji mbalimbali kutoka nje. Hiyo ndio thinking yangu, ndio mawazo yangu kwamba tunawezaje kwenda kuifanya michezo kuwa biashara. Tuifanye michezo kuwa biashara. Kwa sisi serikali, jukumu letu kubwa liwe kusimamia usimamizi wa maandalizi ya timu za taifa, usimamizi wa maandalizi ya kuwapata wachezaji wa timu za taifa. Twende tukawapate wachezaji, twende tuka-identify, tukawatambue popote waliopo duniani. Hili jukumu ni la kwenu BMT. Kwa hiyo mambo kidogo yatabadilika kwenye eneo hili.
Kutekeleza yote haya kunahitaji msukumo na nia ya dhati ya wenye mamlaka. Uwekezaji katika michezo nchini Tanzania unasalia kuwa fursa pekee ya kibiashara ambayo wawekezaji pengine hawajaijua na kuipa kipaumbele.
Katika kutekeleza adhima yote hii ambayo nimeigusia, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameweka misingi na mikakati iliyojikita katika masuala kadhaa muhimu, ikiwemo nyongeza ya bajeti ya wizara, punguzo au kuondolewa kwa kodi ya nyasi bandia. Kwa hiyo mtakuwa na kazi kubwa sana BMT kuwashawishi na kuwashauri wadau mbalimbali kuwekeza katika miundombinu ya michezo. Tunataka mkaitangaze nchi, mkatangaze kwa wadau wafanyabiashara ambao wako tayari kuwekeza, watambue kwamba michezo ni fursa, uwekezaji katika miundombinu ya michezo ni fursa. Tukipata wadau ambao watawekeza viwanja, serikali itakwenda kukodi, TFF itakwenda kukodi. Kwa hiyo ni fursa mojawapo. Lakini tumeweka punguzo za nyasi bandia. Ile ongezeko la kodi ya thamani imeondolewa. Mheshimiwa Rais kwa kutupenda Watanzania, kwa kupenda michezo, ameiondoa kodi ya ongezeko la thamani VAT. Ni jukumu lenu BMT kwenda hili mkaliseme kwa wawekezaji mbalimbali wajitokeze. Mimi ninaamini kabisa mwenyekiti, kama mkiweza kutushauri vizuri, hatushindwi. Kila halmashauri ikaamua kuweka nyasi bandia katika uwanja mmoja, haiwezekani, hatushindwi. Kama nyasi bandia ni milioni 200, hakuna halmashauri itakayoshindwa. Ni mipango tu na maamuzi, ni mipango na maamuzi. Hatuwezi kushindwa kuweka nyasi bandia katika kila wilaya, haiwezekani. Kwa hiyo mtakuwa na jukumu kubwa la kutushauri katika eneo hili, ili sasa ule ushauri wenu tuupeleke kwenye mamlaka husika wakatusaidie. Inawezekana kama tutaamua. Mimi ninaamini hivyo.
Inawezekana kama tutaamua. Hii ni imani ya kuhamisha milima. Ndio maana Watanzania wana matumaini makubwa na serikali ya awamu ya sita.
Na ninapenda kutoa rahi kwa wajumbe wa bodi, viongozi wenzangu na wadau wote wa michezo, kila mmoja kwenye nafasi yake, kuendelea kuunga mkono juhudi hizi za serikali ya awamu ya sita. Katika miaka mingi iliyopita hatukuwahi kuwa na hii 5%, haikuwepo. Sasa tunapata fedha ya kutosha, na tumekubaliana kwamba tumekuwa tukishindwa kupeleka timu zetu za taifa pengine hata hapo Kenya, Uganda, Burundi, kwa sababu hatuna fedha ya kuwapeleka wachezaji mbalimbali kwa kuwagharamia kwa ndege. Kwa miaka mingi tumekuwa hatuna hiyo fedha. Kupitia asilimia hii 5, nendeni mkajipange vizuri ili tuweze kupata vyombo vya usafiri ambavyo Vitawasafirisha wanamichezo popote tunapotaka kwenda ili kupunguza gharama ya usafiri kupitia ndege. Kwa hiyo tunaomba mkajipange vizuri ili isitokee hata siku moja kuna mashindano ya kimataifa Kenya, Uganda, Burundi tukashindwa kupeleka timu. Haiwezekani. Na kipindi changu sitakubali. Sitakubali hata kidogo. Kwa hiyo mkajipange vizuri kwa sababu fedha ipo. Mheshimiwa Rais ametupatia fedha hii. Na ndio maana sisi wana michezo ni lazima tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, tumpigie makofi mengi sana kwa hatua hii. Kiasi hiki hakikuwepo huko nyuma. Watanzania tumuunge mkono sana Mheshimiwa Rais kwa kuipenda michezo na kwa kupenda wizara yetu hii, kwa sababu mambo haya ni mambo mapya na ni mambo makubwa sana. Kwa hiyo tuwaombe mwenyekiti wa bodi na timu yako mwende mkasimamie fedha hizi ambazo ni nyingi kweli kweli tulizopatiwa na Mheshimiwa Rais kupitia 5% hii. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa bodi, pamoja na majukumu mengi ya kisheria mlionayo, niwaombe na kuwasihi kutekeleza pia mambo makuu yafuatayo. Jambo la kwanza, nendeni mkaimarishe usimamizi wa fedha za mfuko wa maendeleo ya michezo kwa kuhakikisha kuwa malengo yaliyokusudiwa yanafikiwa. Malengo hayo ni pamoja na kuhakikisha kwamba timu za taifa zinahudumiwa. Timu za taifa zinahudumiwa. Timu za taifa zinaratibiwa ipasavyo. Lakini pia miundombinu ya michezo inaboreshwa na kujengwa. Miundombinu ya michezo inaboreshwa na kujengwa. Wataalamu wa michezo wapewe mafunzo yanayostahili ili kuendana na hali halisi ya dunia. Hili nimekwisha lisema. Kwa hiyo nendeni mkaratibu, tuwaangalie Watanzania wanaoweza kutusaidia katika eneo hili ili tuhakikishe kwamba wataalamu wetu wanapata mafunzo ya kutosha. Lakini pia nendeni mkaangalie uwezekano wa kuanzisha programu zitakazoibua vipaji kwa vijana wetu ili tuwe na timu za taifa zenye ushindani na kutoa fursa za ajira kwa vijana wetu. Kwa hiyo nendeni mkatushauri katika eneo hili. Watanzania wanaopenda michezo ni zaidi ya milioni 40. Michezo peke yake ni zaidi ya Watanzania milioni 40. Kwa hiyo tuna jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba tunashauri vyema katika eneo hili ili michezo ikawe ni ajira katika maeneo yetu. Jambo la pili ni kuendelea kubuni vyanzo vipya vya mapato vitakavyotunisha mfuko wa maendeleo ya michezo ili kukidhi mahitaji ya michezo yetu. Jambo la pili ni kubuni vyanzo vipya vya mapato. Na jambo la tatu, baraza kuhakikisha linakuwa na mkakati madhubuti wa kuimarisha utawala bora. Hili tumeliweka la tatu, lakini naomba jambo hili liwe la kwanza. Kuhakikisha tunasimamia misingi ya utawala bora. Nimeliweka kama jambo la tatu, lakini nataka jambo hili liwe jambo la kwanza. Mwenyekiti, nikuombe sana sana, katika mambo makubwa ambayo yametufanya kama taifa kurudi nyuma katika michezo ni kukiuka misingi ya utawala bora. Mwenyekiti, nadhani umenisikia. Kuna viongozi ambao wa baadhi ya mashirikisho wao ni wa milele, haiwezekani hata kidogo. Wakati wangu sitakubali. Hatuwezi kuwa na viongozi wa milele. Kwa hiyo mkajipange. Mwenyekiti, naomba hili mkalisimamie. Tuhakikishe uwazi, uwajibikaji, demokrasia na ushirikishwaji katika kuleta maendeleo katika tasnia hii ya michezo iwe ni kipaumbele namba moja. Lakini pia kuna jambo la mgongano wa maslahi, conflict of interest. Hili mkaliangalie. Kuna mgongano wa maslahi kwa baadhi ya viongozi wa mashirikisho, lakini kuna upendeleo katika baadhi ya maeneo, hasa pale ambapo tunataka kupeleka watu kwenda kushiriki katika michezo mbalimbali, hasa michezo inayovuka mipaka ya Tanzania. Tukisikia kwamba kuna michezo inayokwenda kushiriki, tunakwenda kushiriki kama taifa, pengine Uingereza, Marekani, Canada au wapi, kumekuwepo na upendeleo wa hali ya juu, hali ambayo inafanya Kama taifa hatupigi hatua, tumeshindwa kuleta vikombe, tumeshindwa kuleta sijui medali kwa sababu ya upendeleo. Tunawapendelea watu wasiokuwa na uwezo, pengine kwa sababu za rushwa au kukiuka misingi ya utawala bora. Kwa hiyo mwenyekiti, nikuombe sana, kipindi changu hili nitaliangalia kweli kweli. Bahati mbaya mimi silali. Kama tutaleana katika eneo hili, kuweka upendeleo, kutozingatia misingi ya utawala bora, sijui kutofuata misingi ya demokrasia, watu kutowajibika, kufanya mambo kikawaida. Tunataka watu watoke nje ya boksi wakafanye mambo makubwa ambayo Watanzania wanataka kuyaona. Haiwezekani kama taifa tunapitwa na mataifa madogo madogo kama Komoro. Haiwezekani. Haiwezekani kama taifa tunapitwa na mataifa mengine madogo madogo. Haiwezekani. Taifa hili ni kongwe. Kwa hiyo ni lazima tupige hatua katika michezo na kila mmoja wetu abadilishe fikra zake, abadilishe maono, lakini tuweke uzalendo na tuipende nchi yetu katika moyo. Mheshimiwa Rais anatukumbusha hilo kupitia mioyo yetu, kwa sababu ukimchagua mtu ambaye hana uwezo, wewe si mzalendo. Tuweke watu wenye uwezo hata kama si ndugu zetu. Nadhani nimeeleweka hapo jamani. Kwa hiyo nitakuwa mkali kweli kweli kwenye eneo hili.